Nyinyi ndio mnatutia moyo wa kuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Na kama Kenya itasonga mbele, ni lazima tuanze na watoto wetu na vijana wetu. Na ndio sababu serikali ya Kenya, mimi nikiongoza na hawa viongozi wote, tumesema ya kwamba mambo ya elimu ya watoto wetu tutaweka kipaumbele. Ndio nimeongeza pesa ya kusomesha watoto wa Kenya. Ndio sababu tumeajiri walimu zaidi. Na ndio sababu tumejenga madarasa, mabweni pamoja na dormitories pamoja na laboratories zingine. Mnajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa kama taifa la Kenya. Wakenya wote, watoto wote wa Kenya wanapata nafasi wakipata elimu. Na ndio sababu mimi nataka niwaeleze, serikali ya Kenya tumeongeza pesa ya elimu, tumeongeza madarasa, tumeongeza laboratory, tumeongeza walimu, kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Because the greatest empowerment any society, any nation can give to its young people is to make sure that they have good education, good training, good knowledge. That is how we will have equity. That is how we are going to move the country forward. And I am very proud of what Metkei girls are doing. Pongezi. Pongezi.